Ni baadhi tu ya matukio ambayo yako kwenye football. Football ina matukio matatu ambayo ni suluhu, kufungwa na kushinda. Tumepata matokeo ya draw ambayo yanampata mtu yoyote. Mimi nisemee tu kwamba ili liwe ni chachu ya kwenda kwenye mechi inayofuata.
Leo hii mmekwama wapi hasa? Yaani nini ambacho unaona pale kingefanyika hiki tunatoboa leo?
Kitu kilichokosekana leo ni bahati tu. Vyote tumefanya, imekosekana bahati tu ambayo uhakika nahisi imeenda kwenye upande wa Mbeya City kwa sababu walikuja kwa alama mbili wao. Wao wapate sare au washinde, sio kufungwa, na wamefanikiwa. Niwasifie kwa hilo. Niwaambie mashabiki wa Yanga tuwe wamoja kuelekea mechi inayofuata kwa sababu nayo pia ni ngumu. Kwa hiyo tupambane kwa sababu mapambano bado yanaendelea. Lakini kwa ukiniambia eti mbio za ubingwa nimeziondoa, hapana, nitakushangaa sana ndugu mwandishi, kwa sababu mi tayari na pointi 8 juu, na nikiwa pointi 8 juu naangalia anaye nikimbiza ni nani. Nikimwangalia nikimbiza ni kama mlemavu, sawa, japokuwa mlemavu hadharauliki, lakini huwezi kulinganisha mtu anakimbia na miguu miwili na mtu ambaye anakimbia na mguu mmoja.
Lakini mtani kesho anacheza na umeanza kuangusha alama, anazidi kulipunguza gepu, anasogea taratibu, anakufikia. Na mlikuwa hivi hivi msimu uliokwisha, hawapi mashaka?
Mashaka atakayonipa mtani ni machache tu, sio kwa uwezo wake. Niwe naangalia mwamuzi gani anayechezesha leo. Basi. Sio kwa uwezo anaocheza na timu nyingine, hapana. Mimi naangalia tu katikati yupo nani, basi natabiri matokeo ya mechi ya Simba kwa sababu ni rahisi mno kujua, kwa sababu unaangalia aina ya mwamuzi aliyeko kati. Fulani, hapa Simba anashinda. Fulani, hapa Simba anasuluhu. Fulani, Simba hapa anapigwa. Kwa hiyo ni rahisi sana kutabiri matokeo ya Simba. Na ndio maana kama unakumbuka slogan ya Simba ya miaka miwili mitatu, hatoki mtu kwa Mkapa. Ilikuwa ni rahisi kutabiri zile mechi kutokana na mambo yao walikuwa wanayafanya hapa, au sio? Ilikuwa ni rahisi sana kusema Simba nyumbani anashinda, Simba ugenini anafanya anapigwa. Kama unakumbuka mechi zile, Simba hapa anashinda goli moja au mbili, akienda ugenini Manu 5. Umeelewa? Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana. Hata sasa hivi imeirudia ile ile slogan kwamba sasa hivi hatuangalii uwezo wa Simba sasa hivi. Tunaangalia unachezesha wewe au tunaangalia anachezesha huyu bwana. Sasa basi tunamaliza mechi. Kwa hiyo hata mimi mechi za Simba napata hela sana kwa sababu na mimi na beti. Naangalia mwamuzi wakati leo atakuwa yupo nani. Basi nakimbilia kuweka mkeka napata hela.
Lakini Frenki, haya maneno ambayo umeanza kuwa nayo safari hii hukuwahi kuwa nayo huko awali, kwa sababu Yanga ilikuwa inafanya vizuri, inashinda kila mchezo. Safari hii ni kama tayari mnarudi kule kule Young Africans. Hizi ni dalili kwamba mnaanza kumhofia mtani.
Hapana, ukisema tunarudi kule kule unakosea. Kwa sababu gani? Yanga haijapoteza mchezo mpaka leo wa kufungwa, hapana. Hiyo ni draw ambayo Simba ameshapoteza mechi kama unakumbuka. Ameshapoteza mechi mbili. Sawa? Mimi bado sijafungwa. Maana yake kwamba sasa hivi hata wakisema ivuruge ligi, ivurugike tu. Yanga ndio bingwa mpaka sasa hivi kwa sababu ndio anaongoza ligi. Sawa? Tukisema tucheze mchezo wa kuangalia viwango vya wachezaji huku na kule, huku na kule. Sawa? Yanga pia unampa nafasi. Mimi nashindwa kumpa Yanga nafasi kwa kitu hiki kimoja. Kwa waamuzi wanaoendelea sasa hivi yanaweza akajikuta magumu. Kwa sababu gani? Kama ulivyoona leo, ingekuwa labda Simba leo ndo anacheza leo hapa, Simba angepata hata penalti 2 au 3. Sawa? Lakini sisi tumerelax kwa sababu football tunaijua. Tumeachana na haya mambo, tuna focus mechi inayofuata.
Kweli mbio za ubingwa bado zipo FRANK YANGA?
Zipo tena, tunachukua ubingwa ndani ya mechi 5 juu.
Yes, zipo. Yeah. Nafasi yenu kwenye kiti cha kilele cha msimamo wa ligi kuu bado unaiona?
Atakayenishusha labda huyu niliyetoa naye sare sasa hivi Mbeya City, kwa sababu tayari kapata matokeo kwa Simba, kaja kapata matokeo na Yanga hapo uwanja wa Taifa.
Ila mtani?
So siwezi kumweka eneo hilo, siwezi kumweka kabisa. Hata ukiniwekea kisu hapa siwezi kumweka Simba pale.
Okay, pamoja na sare ulioipata leo hii, ongea na mtani sasa. Ongea na mtani ambaye tayari anaanza kubeza ile kasi uliokuwa nayo kwamba pengine ni moto wa mabua na tayari umeanza kushuka taratibu. Ongea na mtani.
Mtani mlipeni Morrison.
Bwana shukrani.